Na mtazamaji wa VOT Media, leo Kijiwe Soka imeweza kutembea mpaka maeneo ya mtaa wa Kwamasha kuweza kuzungumza na mashabiki wa soka kuhusiana na tukio kubwa kwelikweli ambalo linaenda kutokea siku ya leo. Timu kutoka Tanzania Young Africans ipo katika hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger. Licha ya kwamba ilipoteza katika mchezo wa kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini matumaini bado yako pale pale kwa wananchi wale ambao wapo nyumbani Tanzania, lakini pia hata wale ambao wamesafiri na timu. Mimi ni Elias Kafaransa, nipo hapa kwa Masha nikiwa na mashabiki wa Yanga, lakini pia hata mashabiki wa Simba wapo hapa, atapata kuzungumza kuhusiana na mchezo huo. Nikianza na hapa kaka, kwanza jina, unaitwa nani?
E bwana, naitwa samaki mwenye kiu ndani ya maji, yani samaki mwenye kiu ndani ya maji, samaki ambaye anaona kiu akiwa kwenye maji. Hilo jina langu la mtaani, lakini jina langu halisi na bwana naitwa Daudi. Na mtaani hapa wanapenda kuniita Dunga Mawe AJK, mzee wa kukagua.
Sawa, mchezo wa kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa Yanga walipoteza. Siku ya leo wako ugenini dhidi ya USM Alger. Tukumbuke waliwahi kwenda pale wakapoteza kwa mabao 4. Kwa leo unaiona mechi itakuwa vipi?
E bwana, mechi ambayo naiona leo Yanga, yani kitu ambacho kubwa wanatokana nacho Yanga bwana ni kufungwa tu, kwa sababu kifo hakiepukiki, kifo tumeambiwa binadamu. So kitu ambacho leo Yanga anaenda kukutana nacho ni kifo tu, lakini ambacho Yanga anataka kwenda kufanya ni kupunguza tu idadi ya magoli, lakini kufungwa ni iko kawaida, ni iko pai kwamba ni anaenda kufungwa.
Kwa nini unasema kwamba anaenda kufungwa wakati naona kikosi kamili wamejiandaa vyema na wamesema wataweza kushinda na kuwashangaza Watanzania?
Kikosi kamili kila mtu anacho, kila mtu atajinadi kuhusiana na kikosi kamili, lakini uhakika zaidi unaona. Lakini uhakika zaidi tunaukutaga ndani ya dakika 90. Kwamba Yanga wakizungumzia wana kikosi sahihi, ndio wana kikosi sahihi, lakini USM Alger pia wana kikosi zaidi yao Yanga. So kinamna vyovyote vile Yanga wanaenda kufa na so chini ya magoli kuanzia 3.
Sawa bana, huyo yeye anasema kuwa Young Africans wanaenda kufa kuanzia mabao 3 na sio chini ya 3, ni kuanzia 3. Kwa hiyo 4G ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini pia niko na shabiki mwingine hapa, mwanasoka huyu naye. Tuambie unaitwa nani na we ni shabiki wa klabu gani?
Mimi shabiki wa klabu ya Dani Africa ya Dar es Salaam. Kwa jina naitwa Ali Ahadi Athmani. Kuhusu mechi, wanaosema kwamba Yanga anafungwa wakumbuke Yanga ugenini anacheza vizuri kuliko nyumbani. Kwa hiyo hili natakiwa ulijue. Na mbinu za Profesa Nabi kila mtu anajua. Mzee anabadilika kadiri anavyokwenda, mazingira anavyoyasoma, kadiri anavyohama ndivyo anavyobadilika. Kwa hiyo maajabu leo Yanga kupindua meza ni kawaida. Walibisha kwenye ile tulikwenda kwa nani ile ya Waarabu ile hivyo hivyo Club Africain akaenda akapindua meza. Watu wakafikiri sijui nini kabahatisha, akaja kwa nani hapa nani hapa Nigeria mtu kachukua, kaja kwa Marumo kachukua. Kwa hiyo mimi naamini ubingwa tunachukua.
Kipi cha tofauti ambacho USM Alger mnaenda kuwaonyesha kwenye mchezo wa leo tofauti na mchezo wa kwanza ambao mlipoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mchezo wa kwanza pamoja na kwamba tulikuwa nyumbani, tulikutana na changamoto ya maji. Wachezaji waliteleza sana. Ukiangalia mtu mtaalamu wa mpira kama Aziz Ki, ukitaja wachezaji wenye uwezo mkubwa wa mpira ni Aziz Ki bro, ila alipingiki. Lakini angalia kilichokuwa kinatokea. Aziz Ki kabla mpira hujafika ashateleza, ashaanguka. Kwa hiyo hali ya uwanja ilichangia wachezaji kutoka katika mfumo wao.
Sawa, umesema kwamba mtaweza kwenda kupindua meza. Unaweza ukanipa angalau mfumo namna gani mtaingia na wachezaji muhimu watatu zaidi ambao unaamini kwamba hawa leo ndio wataenda kuleta matokeo kwa Young Africans?
Pale kiungo tulimkosa Khalid Aucho, lakini pale leo atasimama Sure Boy. Pale mbele Mayele ni kama kawaida. Huku nyuma hatuna wasiwasi kwa sababu ukiangalia defense nzima leo lazima nani Lomalisa aanze Mtambala. Kuanza kwa Lomalisa kutaifanya timu ipande. Ina maana Sure Boy, Lomalisa, Kisinda kule pembeni, nadhani tutapata matokeo mazuri.
Naam, huyo anasema kuwa watapata matokeo mazuri zaidi akiwataja baadhi ya nyota ambao ni muhimu kwenye kikosi cha Young Africans kuhakikisha kuwa inaenda kuleta matokeo siku ya leo na kuwafanya wananchi wawe mabingwa kwa mara ya kwanza kunako kombe la shirikisho barani Afrika tangu kuanza kwake mwaka 2004. Nasogea tena pembeni Kijiwe Soka ili kuweza kuzungumza na mwingine naye tuone ni nini ambacho anakizungumza kuhusiana na mchezo wa siku ya leo, mchezo mkubwa ambao Tanzania imesimama na Afrika nzima imesimama kuweza kuhakikisha kwamba wanatazama mchezo huo. Niko na mwanasoka mwingine hapa naye, tuambie jina, unaitwa nani na ni shabiki wa klabu gani?
Kwa majina naitwa Bwana Jebi aka Kipala. Kama unavyoona, mimi ni shabiki wa Simba Sports Club. Kuhusu mchezo wa leo, ni kweli mpira una maajabu na naelewa na ninakubali, lakini na mashaka na Yanga kwa sababu ukiangalia rekodi MC Alger toka mwaka 2022 hajapotea uwanja wa nyumbani, na ukiangalia kwenye group stage mechi zake zote kashinda nyumbani, hakuna mechi ambayo ametoa hata sare. Kwa maana hiyo napata mashaka na kwamba Yanga anawezaje kwenda kupindua meza kwenye uwanja wa MC Alger.
Yanga wamekuwa vizuri katika kuhakikisha kuwa wanapindua meza na kupata ushindi wanapokuwa ugenini. Tumeona kwenye michezo mingi. Huoni kwamba leo linaweza kutokea tena hili?
Ni kweli, lakini lazima uweke kumbukumbu sawa. Lazima uweke kumbukumbu sawa kwamba Yanga lazima tukubaliane amekutana na timu za aina ipi. Kaenda kumfunga Rivers kwake. Ni kweli hata we mwenyewe unajua Rivers, hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi ya Nigeria ni timu si timu huwezi kulinganisha na MC Alger. Unaenda kumwangalia ameenda kumtoa Marumo ambaye ameshuka daraja. Ameshuka daraja ligi kuu ya South Africa. Kwa hiyo bado kwa mawazo yangu naamini ni timu ilikuwa ni timu sio nzuri, ni dhaifu pia. Kwa hiyo sasa hiki ndio kilikuwa kipimo chake kikubwa. Na mimi kuna jambo moja ambalo naliamini. MC Alger alipocheza na FAR Rabat, na hisi ndio ilikuwa fainali, isipokuwa yeyote angekutana Yanga kati ya FAR Rabat au MC Alger, Yanga angekuwa ameshatoka kwenye mashindano, lakini alikuwa na bahati ya kupita njia tofauti na hilo grupu, ndio ameenda kukutana na timu ngumu. Ni ngumu sana Yanga kupindua matokeo mbele ya MC Alger akiwa nyumbani kwake mbele ya mashabiki wake.
Unadhani ni kipi ambacho USM Alger anacho tofauti na timu zingine ambazo zimefungwa zikiwa kwao na Young Africans?
MC Alger nilimwangalia mechi ya ASEC Mimosas ambapo alishinda 2-2 bila. Nilimwangalia ana watu hatari sana wanaotembea pembeni. Kwa sababu MC Alger ukimwangalia nguvu yake kubwa anatokea pembeni. Kwa mimi nikiangalia nikipima uwezo wa mabeki wa Yanga, kwanza leo pale katikati wanamkosa Aucho, wana bahati mbaya wanamkosa beki wao tegemeo huyu bwana mdogo huyu nani, Dickson Job. Leo wachezaji ni muhimu wa Yanga na kila mtu anajua leo wanakosekana. Kwa maana hiyo huku nyuma atacheza Mwamnyeto labda na Baka, halafu pembeni atacheza Lomalisa, lazima atamchezea Juma Shabani ambao itabidi waende kufunguka. Sasa unapoenda kufunguka kwenye mechi kama ya MC Alger afu ni finali mbele ya mashabiki wake, mbele ya viongozi wake, mbele ya shirikisho lao, na bahati mbaya mechi ipo Algeria ambapo kila wao wapo nyumbani na kombe litakuwepo, anaenda kucheza naye kama hana cha kupoteza, kama Yanga wanavyoenda kucheza hana cha kupoteza. Kwa maana hiyo naamini MC Alger atakavyoingia leo, nguvu atakayotumia ni kubwa zaidi ya aliyotumia Dar es Salaam, na Dar es Salaam alitumia nguvu kiasi na alishinda. Kwa hiyo naamini leo anaenda kumalizia kazi tu bila shaka.
Sawa, huyo anaamini leo USM Alger anaenda kumalizia tu kazi yake na kuweza kuwa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tusubiri tuone ni nini ambacho kitaenda kutokea. Lakini pia bado niko nao hapa mashabiki, kila mmoja anahitaji kuzungumza. Hii ni VOT Media, kijiwe soka, tukiwa tunazungumza michezo, tuko mtaani kwa maana ya kijiwe kweli kweli. Niko hapa na kaka. Kaka, tuambie wewe ni nani na ni shabiki wa klabu gani?
Mimi naitwa Paulo na ni shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Sasa huyu ni mwananchi kweli kweli. Mwananchi wamesema kwamba USM Alger ni wazuri kutokea pembeni, lakini pia kuna wenzako wamependekeza leo walinzi akina Lomalisa, Juma Shabani wewe kule pembeni, tofauti na ilivyokuwa mechi iliyopita Dickson pamoja na Kibwana. Mimi naona hawa akina Lomalisa na Juma kwenye kuzuia hawako vizuri sana ukilinganisha na wale ambao walianza kwenye mechi ijayo. Huku ukitazama USM Alger wazuri pembeni. Je, huoni kwamba Young Africans itakuwa na hali ngumu kwa yao maeneo?
Hapana brother, haitakuwa na hali ngumu kwenye haya maeneo kutokana na Juma Shabani na Joyce Lomalisa Mutambala wanakuwa beki wing back, yani beki wa kushoto na beki wa kulia. Endapo atacheza Juma Shabani na Joyce Lomalisa Mutambala, Waarabu wanakufa hata kwao. Yaani Mwarabu anakufa leo.
Anakufa ngapi?
Anakufa 3 au 2. Yaani 3 kikubwa.
Bwana akufa kuanzia 3. Akina nani unaona ni muhimu kabisa leo kwenye kwenda kutengeneza nafasi na kufunga?
Fiston Kalala Mayele, Kennedy Musonda, Stephane Aziz Ki.
Endapo utachukua ubingwa huu utawaambia nini mashabiki wengine wa soka nchini Tanzania ambao hawajawahi kuchukua kombe hili?
Tutawaambia tu tuendelee kuganga pia na mashindano mengine yanayofuata. Endapo yani hata klabu bingwa pia tunaweza.
Naam, huyu anasema pia hata klabu bingwa wanaweza. Ni shabiki wa Yanga akivimba kweli kweli kwamba wataenda kupindua meza leo na kuweza kupata matokeo. Na mtazamaji wa VOT Media, mara baada ya kuwashuhudia hao ambao wamezungumza kuhusiana na mchezo wa USM Alger dhidi ya Young Africans, hapa niko sasa na shabiki machachari kabisa, Mwananchi Sports Lady yuko hapa naye kutoa maoni yake kuhusiana na mchezo huu ambao unaenda kuchezwa siku ya leo ambapo Tanzania itasimama. Sports Lady, kwanza jina lako ni nani na pia natumaini wewe ni shabiki wa Yanga?
Naitwa Christina Bernard, mimi ni shabiki wa timu ya Yanga.
Naam, huyu ni shabiki wa timu ya Yanga. Wewe kama shabiki wa timu ya Yanga, mchezo wa kwanza mlipoteza, leo mtatoka kweli pale nchini Algeria?
Leo tunatoka mbili.
Kwa nini mnatoka mbili? Una nini ambacho kinakupa kiburi kusema kwamba utapata matokeo ya ushindi kwa maana ya mabao 2-0 siku ya leo dhidi ya USM Alger?
Kwanza cha kwanza vikosi vimejipanga. Vimejipanga vizuri zaidi, benchi la ufundi na yenyewe lipo vizuri zaidi.
Naam, hao ni mashabiki wa soka wakiwemo wale wa Simba pamoja na Young Africans hapa katika mtaa wa Kwamasha. VOT Media tumepata kuwatembelea na hii ni Kijiwe Soka. Tumezungumza nao michezo kuhusiana na mchezo wa USM Alger dhidi ya kikosi cha Yanga. Mimi ni Elias Kafaransa, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook, lakini pia YouTube ukiandika VOT Media utaweza kutupata vyema kabisa.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.